Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, leo tumefika katika kata ya Maji ya Chai ambapo tumefika eneo la Kitefu, na kumbuka kwamba Jumatano ijayo tarehe 11 kongamano kubwa kabisa la Operation Komboa Familia na kufuta maneno mabaya dhidi ya maneno yaliyotamkwa dhidi ya familia ya watu mbalimbali inakwenda kufutwa na mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Akio. Atakuwepo pale katika uwanja wa kata ya Kikatiti katika kwenda kuhakikisha kwamba anakwenda kukomboa familia. Na kumbuka tulitoka Sing'isi na sasa ni Kikatiti katika uwanja wa mpira pale ama uwanja wa kata ya Kikatiti, na tumefika hapa moja kwa moja katika familia hii ambayo inapatikana huku Kitefu kwa ajili ya kuzungumza nao mambo mbalimbali, kwanza kabisa kuelekea katika kongamano, lakini pia mambo mbalimbali ambayo walishawahi kufunguliwa, shuhuda zao ambazo walishawahi kutendewa pindi walipofika katika huduma ya ukombozi. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo Enoch Akio. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani mama?
Kwa majina naitwa Tasimbora Benard Kiungai kutoka hapa hapa Kitefu.
Kutoka hapa hapa Kitefu. Kwa mtazamaji anayekutazama, pengine sasa mpaka leo ni una muda gani toka umeanza kuhudhuria huduma ya ukombozi? Ni mwezi, mwaka, miaka?
Nimehudhuria kama miaka miwili mitatu hivi.
Kama miaka miwili mitatu. Leo tumefika kwako hapa Kitefu. Kabla tujaelekea katika yale ambayo tumepanga kuzungumzia kuelekea kongamano pale Kikatiti linaloanza juma lijalo tarehe 15, pengine tunatamani kufahamu ushuhuda mmoja, utuambie jambo ambalo umetendewa kubwa kabisa ambalo unasema hakika hili nimetendewa pale katika madhabahu ya ukombozi chini ya mtumishi Rabiel Akio kwa miaka miwili sasa ambayo umekuwa ukihudhuria huduma ya ukombozi.
Amina.
Naam.
Kwa mwaka huu kwenye mwezi ule wa 3 na wa 4, kweli Mungu alinitendea mambo makuu ambayo hata sitaweza kuyasimulia.
Ndio. Ndio.
Niliugua ghafla, nikaanza kuumwa na tumbo.
Ndio.
Tumbo liliniuma, nikaja nikapewa dawa, alikutulia.
Ndio.
Ikabidi nikachukuliwa hapa nikapelekwa Leganga. Fika Leganga nimelazwa, nimetundukiwa tripu 3 za maji. Nimelala pale, asubuhi nimekuja nyumbani. Nimekaa tumbo alikutulia.
Ndio.
Bado linaendelea vile vile, tena likawa karibia ndio kufa. Basi nikalala, ukafika usiku kwenye saa 8 usiku, siku hiyo ndo naona basi ndio ilikuwa ni mwisho. Lakini nikapiga simu.
Ndio.
Tulikuwa na mzee. Nikapiga simu ni usiku. Nikapiga kwa mtumishi Rabieli moja kwa moja. Basi ndio nikamweleza, nikamwambia mimi nakufa hapa sasa hivi na kuomba uniombee. Basi akaniambia shika hilo tumbo lako. Nikashika tumbo. Alinianza kuniombea kidogo tu, wakati akiniombea nikaanza kutapika. Nilitapika, nilitapika, mwisho nikatapika nyama. Yaani nyama kubwa tu. Basi ikawa tumbo likapona. Asubuhi yake akatuma mama yake Rabieli. Akaja hapa kuniangalia.
Ndio.
Akanikuta bado ni kizunguzungu tu, lakini tumbo haliumi. Ndio akapiga simu akasema moja kwa moja nipandishwe huduma, na siku hiyo ilikuwa siku ile ya Alhamisi ya kukutana naye uso kwa uso.
Ndio.
Basi ndo nilienda tu nikapandishwa. Kweli nikaombewa tena. Nilipoombewa hivi kuanguka nisijui saa niliyoanguka mimi.
Ndio.
Nilipojitambua nikakuta nimeanguka, nimeombewa, lakini nikapona moja kwa moja. Nilipandishwa na too, lakini nilirudi kwa miguu. Na kuanzia siku hiyo tumbo langu lilipona moja kwa moja. Kwa hiyo sifa na utukufu narudisha kwa Bwana Yesu.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji, mama huyu ameeleza kile ambacho ametendewa pindi alipofika katika huduma ya ukombozi. Sasa ni mwaka wa pili akiwa anahudhuria pale Sabato ukumbi wa huduma ya ukombozi, na ametendewa, kwani anasema kwamba isingekuwa madhabahu yale basi huenda hata leo tungekuwa tusingemuona hapa mbele ya kamera hii, lakini kwa sababu Mungu ametenda mambo makuu kwake, na ndio maana pia leo tupo naye hapa. Sasa mama, Jumatano Tano ijayo tarehe 11 pale Kikatiti kutakuwa na kongamano kubwa kabisa la Operation Komboa Familia, hasa katika upande wa kuhakikisha kwamba mtumishi wa Mungu anafuta yale maneno mabaya yote yaliyonenwa juu ya familia mbalimbali. Umejiandaje kuhusiana na kongamano?
Yaani nimejiandaa haswa. Siku hiyo ikifika, mi nahakikisha ni mimi wa kwanza kufika pale.
Ndio.
Naenda kwenda kufuta vyote nilivyofanyiwa ili vikapatikane kufutwa.
Vikapatikane kufutwa. Na pengine umepata nafasi ya kualika ndugu jamaa, marafiki, pengine walioko mbali zaidi, kuwakumbusha kwamba Jumatano tarehe 11 kutakuwa na kongamano?
Sijaweza, lakini kuanzia sasa hivi ndo naanza kuweka simu vocha ili niwapigie wote ndugu zangu, zaidi familia yangu na wenzangu majirani na ndugu zangu wote.
Naam, asante sana, na hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha na mama mtazamaji, lakini pia mkono wangu wa kulia niko na baba hapa. Baba, heshima yako, lakini pia Bwana Yesu asifiwe na habari ya kwako.
Nzuri, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Kwa kweli mimi hapa nilipo, mimi ni mtu ambaye nimepitia kwenye mapito mengi sana sana sana, siwezi kuelezea.
Ndio.
Lakini kwa vile Mungu ni mkubwa, Mungu ameniwezesha kuwepo hai mpaka dakika hii. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio.
Mimi hapa nilihamia hapa mwaka 89. Mwaka 89, mwaka 90 nikaanzwa na magonjwa.
Naam.
Familia yangu ikawa inaumwa, wote wanaumwa, wanapelekwa hospitalini. Nikipelekwa hospitalini mimi ndio nikawa kifua kinabana, kila mahali panauma.
Ndio.
Napelekwa hospitali ya Bai hapo Usa, nalazwa, nikatibiwa, nikapona. Kuja nyumbani ugonjwa ukaanza vile vile. Mama nikiwa kule kule hospitalini, mama naye akaanzwa, anaumwa, jino likawa linauma.
Ndio. Ndio.
Akawa anakuja kule hospitalini akiwa naye anaumwa hivyo. Nikimwangalia hivi naona uchungu, natamani kutoka hospitalini. Mungu akasaidia nikapona.
Ndio.
Nikipimwa naambiwa una malaria sugu na typhoid. Basi nikaja nyumbani nikapona. Baada ya kupona, yani nimekuja nyumbani nikawa kama shetani, yani akawa kama ananijaribu tu.
Ndio.
Nikakaa wiki moja. Yale madeni ambayo nilikuwa nimekopa, nikawa yani nimekuja nyumbani nikiwa mzima, nikafanya fanya kazi kidogo, nikalipa madeni ambayo nilikuwa nimekopa sababu ya hospitali. Kidogo nikaanzwa tena. Nikapelekwa hospitali ya Tengeru. Nikalazwa.
Ndio.
Pale pale hospitali ya Tengeru wakaniambia ni malaria. Nikakaa pale wiki moja nikapona. Nikaja nyumbani. Sijakaa sawa. Mtoto akaumwa. Mtoto wangu anaitwa Evaline. Akaumwa naye akaenda kulazwa hapo Usa.
Ndio.
Nikiwa nimelazwa pale Tengeru, mama akaja akaniambia, oh, Evaline naye amelazwa pale Usa. Tulimpeleka usiku. Nikachanganyikiwa, mtumishi wa Mungu.
Na sasa ikawaje sasa mpaka ukaja kupona, kwamba nini kilicho ni baada ya kuhudhuria huduma ya ukombozi ndo umeepukana na hayo yote ama ilikuwaje?
Sasa watumishi wa Mungu wakawa wamekuja hapa nyumbani.
Ndio.
Kanisa yote ikawa imeshajua hilo kwamba pale kwa Bernard kweli amekabiliwa na matatizo makubwa, familia yake yote inaumwa. Hakuna amani hata siku moja, kila mtoto ameonja hospitalini.
Ndio.
Hospitali. Wakanihurumia, wakasema sasa ni maombi yakafanyikia hapa. Nikaja kweli hapa nikafanyiwa maombi. Mpaka nikaja nikaona kweli mkono wa Mungu, kwa sababu nilivyokuwa nazidiwa kila saa kila saa, nikaona matatizo hayo yameisha. Basi mtumishi wa Mungu, nilipokaa kaa kidogo shetani akanirudia. Ugonjwa ukaanza vile vile. Nikaenda kulazwa hospitali ya Ngwaranga. Pale Ngwaranga sasa ndio wakaja wakanipima damu ya hapa, mkono wa kushoto.
Okay, ngoja tu nikushikie hii. Ndio.
Wakaniambia kwamba tumepima wakanipima kila kitu. Wakaniambia tumegundua kwamba una typhoid Ndio inakuua. Kwa hiyo sasa amini kwamba utapona.
Ndio sasa
Pale pale Ngwaranga wakanifanyia tena maombi.
Ikawaje sasa mpaka ukapona sasa, kwa sababu umepelekwa hospitali ukarudishwa, kila ukipelekwa hivi, ikawaje sasa mara baada ya kukutana na Nabii Rabieli Akio?
Baada ya kukutana na Nabii Rabieli Akio, kwa kweli niliona, yani niliona mwili wangu ukawa mwepesi. Nikawa hata ile miguu ambayo miguu nilikuwa sijiwezi, mimi nilipimwa nikaambiwa nina typhoid, nina nani, nina nani, kaambiwa una pressure, pressure yako iko juu sana, iko 180 178.
Ndio.
Basi kwenda kwa mtumishi Rabieli Akio, kweli maombi yakafanyika, jasho likanitoka, nikajisikia kabisa jasho kunitoka. Kutoka pale kweli jioni nikajikuta nilipandishwa na gari, lakini niliwatorokea kule nikaja nyumbani nikiwa nimepata nafuu.
Kwa hiyo ulipelekwa na gari lakini ukarudi unatembea na miguu yako.
Nikarudi mwenyewe, wala sikungojea tena gari ya Rabieli tena. Nikawaacha Rabieli kule kule kwa Aloisi kule. Nikaja nyumbani mwenyewe saa 12:30 niko hapa nyumbani. Kweli yani tatizo lile ambalo lilikuwa moyo unaenda resi, kila mahali palikuwa panauma, pakapungua.
Sasa mara baada ya kupona baba, mara baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio ukawa sawa na sasa hivi uko vizuri. Kongamano kesho kutwa wiki ijayo pale Kikatiti, umejipanga kuhudhuria?
Hapo mtumishi wa Mungu, hapo Mungu atakaponijalia kupata nguvu nitafika pale.
Utafika pale.
Ndio.
Asante sana, na tunakuombea pia Mungu akujalie upate nguvu ili uweze kuhudhuria na ukafunguliwe hiyo Jumatano, Ijumaa, Alhamisi pamoja na Ijumaa ijayo.
Asante mtumishi wa Mungu.
Asante. Namna hiyo mtazamaji, tunahitimisha kipindi chetu cha moja kwa moja kutokea Kitefu, huku ambako tunakuletea matangazo haya kuelekea kongamano la Kikatiti. Kumbuka ni katika uwanja ule wa mpira wa kata Kikatiti. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera ni Enoch Akio. Tukutakia wakati mwema, hakikisha una subscribe, kulike na kucomment juu ya channel yetu hii.